Sana Tindwa.
Swali langu ni kwa sasa kocha yupo wapi? Yupo Singida ama ameshaondoka? Kwa sababu umesema tayari mlishakuwa na program ya mchezo tarehe 7.
Kwa sasa ndio maana nikasema jambo limetokea usiku. Limetokea usiku na sisi wenyewe taarifa tumeiona mitandaoni kama ambavyo nyinyi wengine mmeiona mitandaoni. So hivi ninavyozungumza niko njiani naelekea ofisini ambako tunaenda tumeitisha kikao. Ofisi ya mtendaji mkuu itaenda kutupa ABC kinini kinaendelea, na kama kuna lolote basi tutafahamisha. Kuhusiana na kocha, mpaka jana jioni alikuwa mazoezini na alishiriki kuiandaa timu kama kawaida kwenye programu zake kuelekea mechi na Kagera Sugar. Kwa hiyo kocha, kwa taarifa ambazo niko nazo mpaka jana jioni alikuwepo Singida. Kama ameondoka, hiyo ni taarifa ambayo bado tunaenda kukutana nayo ofisini huko, kama ameondoka ama la, lakini kwa sasa taarifa ya awali ambayo tumetoa kama klabu inasimamia hapa.
Na taratibu zote mlifuata, yani kumpeleka jina lake bodi ya ligi kwamba huyu ni kocha wenu mkuu, na bodi ya ligi pengine walishamregister kama kocha mkuu wa Singida Black Stars.
Sasa ni masuala ya kiutawala, kwa sababu ni kocha ambaye alikuwa anaitumikia klabu, maanake masuala yote ya kiutawala yalikuwa yanafanyiwa kazi ama yameshafanyiwa kazi. Nikipata mwongozo kutoka ofisi ya CEO, kama kuna lolote la ziada ambayo tutakuwa tuna haja ya kulitolea taarifa, tutalitoa taarifa. Kwa ujumla wake ni jambo la ovyo, wala tusimung'unye maneno. Hili ni jambo la ovyo na limeanza kuwa kama tabia. Huko nyuma tulikuwa tukisoma tuna sisi kwenye vyombo vya habari kwamba klabu fulani imemchukua kocha fulani, klabu iliyochukuliwa ikalalamika. Iliwahi kutokea kwa Juma Mgunda kwenda Simba, nadhani pia kulikuwa kuna utata utata, watu wakazungumza yakaisha. Ikaja ikatokea kwa KMC kocha Molin, nawe ndugu yangu Chukuchuku, wakalalamika yakafunikwa yakaisha. Tumeona jana tena sisi wakati taarifa ya Yanga na kocha wao inavuma, na sisi tukawa tunaangalia imekuwaje, mbona kama ni ghafla. Hatukujua dakika chache zijazo na sisi zinaenda kutukuta. Kwa hiyo mambo ambayo yanatokea kwenye mpira lakini hayapendezi hata kidogo, ni mambo ya kuyakemea na kiukweli yanadhalilisha mpira wetu na yanadhalilisha mpira wa Afrika kwa ujumla wake.
Na Singida Black Stars mmeonekana kama mna ukaribu na Young Africa, sababu the way wachezaji kutoka Singida kuja Yanga, Yanga kuja Singida, inaonekana kuna makubaliano ambayo mnakubaliana wachezaji na kuwa sio tatizo kama hili. Mbona swala hili la kocha linaonekana kwamba mmetake action kama hiyo?
Huo ukaribu au uhusiano ambao mnataka kuulazimisha ni nyinyi akina Mr. Tindwa ndo mnawaaminisha watu hivi. Sisi kama klabu hatuna ukaribu special na Yanga. Sisi tuna ukaribu na vilabu vyote, na ndio maana swala la wachezaji kuuza na kununuliwa hatufanyi na Yanga peke yake. Ukiangalia kwenye ligi kuu tunafanya na biashara na vilabu zaidi ya 10, lakini ikishaenda kwa Yanga inakuwa ndio stori kubwa, azifu ni kitu kinachofanyika peke yake. Na huu ni upotoshaji ambao kila siku mimi nalia nao. Lazima tuangalie, hatuwezi kuzuiwa kufanya biashara na Yanga au hatuwezi sisi wenyewe kuacha kufanya biashara na Yanga kwa sababu watu watasema. Tunafanya biashara na Yanga, tunafanya na Simba, tunafanya na Azam na klabu zote, as long lazima kubaliana wanafuatwa. Na ndio maana swala la kocha wetu tumekuwa wakali kwa sababu halikufuata utaratibu. Kwa nini hayo mengine hatujalalamika? Lakini ukiona mpaka tunalalamika, maana yake hakufuata utaratibu. Kwa ujumla wake ni jambo la ovyo, wala tusimung'unye maneno. Hili ni jambo la ovyo na limeanza kuwa kama tabia. Huko nyuma tulikuwa tukisoma tuna sisi kwenye vyombo vya habari kwamba klabu fulani imemchukua kocha fulani, klabu iliyochukuliwa ikalalamika. Iliwahi kutokea kwa Juma Mgunda kwenda Simba, nadhani pia kulikuwa kuna utata utata, watu wakazungumza yakaisha. Ikaja ikatokea kwa KMC kocha Molin, nawe ndugu yangu Chukuchuku, wakalalamika yakafunikwa yakaisha. Tumeona jana tena sisi wakati taarifa ya Yanga na kocha wao inavuma, na sisi tukawa tunaangalia imekuwaje, mbona kama ni ghafla. Hatukujua dakika chache zijazo na sisi zinaenda kutukuta. Kwa hiyo mambo ambayo yanatokea kwenye mpira lakini hayapendezi hata kidogo, ni mambo ya kuyakemea na kiukweli yanadhalilisha mpira wetu na yanadhalilisha mpira wa Afrika kwa ujumla wake.
Na Singida Black Stars mmeonekana kama mna ukaribu na Young Africa, sababu the way wachezaji kutoka Singida kuja Yanga, Yanga kuja Singida, inaonekana kuna makubaliano ambayo mnakubaliana wachezaji na kuwa sio tatizo kama hili. Mbona swala hili la kocha linaonekana kwamba mmetake action kama hiyo?
Huo ukaribu au uhusiano ambao mnataka kuulazimisha ni nyinyi akina Mr. Tindwa ndo mnawaaminisha watu hivi. Sisi kama klabu hatuna ukaribu special na Yanga. Sisi tuna ukaribu na vilabu vyote, na ndio maana swala la wachezaji kuuza na kununuliwa hatufanyi na Yanga peke yake. Ukiangalia kwenye ligi kuu tunafanya na biashara na vilabu zaidi ya 10, lakini ikishaenda kwa Yanga inakuwa ndio stori kubwa, azifu ni kitu kinachofanyika peke yake. Na huu ni upotoshaji ambao kila siku mimi nalia nao.
Lazima tuangalie, hatuwezi kuzuiwa kufanya biashara na Yanga au hatuwezi sisi wenyewe kuacha kufanya biashara na Yanga kwa sababu watu watasema. Tunafanya biashara na Yanga, tunafanya na Simba, tunafanya na Azam na klabu zote, as long lazima kubaliana wanafuatwa. Na ndio maana swala la kocha wetu tumekuwa wakali kwa sababu halikufuata utaratibu. Kwa nini hayo mengine hatujalalamika? Lakini ukiona mpaka tunalalamika, maana yake hakufuata utaratibu. Sana Tinga.
Swali langu ni kwa sasa kocha yupo wapi? Yupo Singida ama ameshaondoka? Kwa sababu umesema tayari mlishakuwa na program ya mchezo tarehe 7.
Kwa sasa ndio maana nikasema jambo limetokea usiku. Limetokea usiku na sisi wenyewe taarifa tumeiona mitandaoni kama ambavyo nyinyi wengine mmeiona mitandaoni. So hivi ninavyozungumza niko njiani naelekea ofisini ambako tunaenda tumeitisha kikao. Ofisi ya mtendaji mkuu itaenda kutupa ABC kinini kinaendelea, na kama kuna lolote basi tutafahamisha. Kuhusiana na kocha, mpaka jana jioni alikuwa mazoezini na alishiriki kuiandaa timu kama kawaida kwenye programu zake kuelekea mechi na Kagera Sugar. Kwa hiyo kocha, kwa taarifa ambazo niko nazo, mpaka jana jioni alikuwepo Singida. Kama ameondoka, hiyo ni taarifa ambayo bado tunaenda kukutana nayo ofisini huko, kama ameondoka ama la, lakini kwa sasa taarifa ya awali ambayo tumetoa kama klabu inasimamia hapa.
Na taratibu zote mlifuata, yani kumpeleka jina lake bodi ya ligi kwamba huyu ni kocha wenu mkuu, na bodi ya ligi pengine walishamregister kama kocha mkuu wa Singida Black Stars.
Sasa ni masuala ya kiutawala, kwa sababu ni kocha ambaye alikuwa anaitumikia klabu, maanake masuala yote ya kiutawala yalikuwa yanafanyiwa kazi ama yameshafanyiwa kazi. Nikipata mwongozo kutoka ofisi ya CEO, kama kuna lolote la ziada ambayo tutakuwa tuna haja ya kulitolea taarifa, tutalitoa taarifa. Kwa ujumla wake ni jambo la ovyo, wala tusimung'unye maneno. Hili ni jambo la ovyo na limeanza kuwa kama tabia. Huko nyuma tulikuwa tukisoma tuna sisi kwenye vyombo vya habari kwamba klabu fulani imemchukua kocha fulani, klabu iliyochukuliwa ikalalamika. Iliwahi kutokea kwa Juma Mgunda kwenda Simba, nadhani pia kulikuwa kuna utata utata, watu wakazungumza yakaisha. Ikaja ikatokea kwa KMC kocha Molin, nawe ndugu yangu Chukuchuku, wakalalamika yakafunikwa yakaisha. Tumeona jana tena sisi wakati taarifa ya Yanga na kocha wao inavuma, na sisi tukawa tunaangalia imekuwaje, mbona kama ni ghafla. Hatukujua dakika chache zijazo na sisi linaenda kutukuta. Kwa hiyo mambo ambayo yanatokea kwenye mpira lakini hayapendezi hata kidogo, ni mambo ya kuyakemea na kiukweli yanadhalilisha mpira wetu na yanadhalilisha mpira wa Afrika kwa ujumla wake.
Na Singida Black Stars mmeonekana kama mna ukaribu na Young Africa, sababu the way wachezaji kutoka Singida kuja Yanga, Yanga kuja Singida, inaonekana kuna makubaliano ambayo mnakubaliana wachezaji na kuwa sio tatizo kama hili. Mbona swala hili la kocha linaonekana kwamba mmetake action kama hiyo?
Huo ukaribu au uhusiano ambao mnataka kuulazimisha ni nyinyi akina Mr. Tindwa ndo mnawaaminisha watu hivi. Sisi kama klabu hatuna ukaribu special na Yanga. Sisi tuna ukaribu na vilabu vyote, na ndio maana swala la wachezaji kuuza na kununuliwa hatufanyi na Yanga peke yake. Ukiangalia kwenye ligi kuu tunafanya na biashara na vilabu zaidi ya 10, lakini ikishaenda kwa Yanga inakuwa ndio story kubwa, as if ni kitu kinachofanyika peke yake. Na huu ni upotoshaji ambao kila siku mimi nalia nao. Lazima tuangalie, hatuwezi kuzuiwa kufanya biashara na Yanga au hatuwezi sisi wenyewe kuacha kufanya biashara na Yanga kwa sababu watu watasema. Tunafanya biashara na Yanga, tunafanya na Simba, tunafanya na Azam na klabu zote, as long lazima kubaliana wanafuatwa. Na ndio maana swala la kocha wetu tumekuwa wakali kwa sababu halikufuata utaratibu. Kwa nini hayo mengine hatujalalamika? Lakini ukiona mpaka tunalalamika, maana yake hakufuata utaratibu.